Good afternoon mtazamaji wa Simulizi Media, karibu kwenye taarifa za sasa. Maelezo mapya yameweza kuibuka siku ya leo kuhusu jinsi Gachagua anavyodaiwa kupunguza mwendo kasi wake Rais Ruto, huku Wakenya wakishuku matatizo katika Ikulu. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waliapa kubadilisha hali ya uchumi na maisha ya Wakenya katika siku zao 100 za kwanza ofisini. Hata hivyo, Wakenya bado hawajashuhudia mabadiliko yoyote chanya kuhusiana na uchumi. Mabadiliko pekee ni kuanzishwa kwa mkopo wa Hustler Fund ambao ulizinduliwa hivi karibuni na mkuu wa nchi. Wanasiasa mbalimbali na wakosoaji wa kisiasa wamekuwa wakihoji ni kwa nini ahadi za Ruto wakati wa uchaguzi bado hazijatimizwa. Wengi wamesema hizo zilikuwa ahadi tupu za kuwarubuni wapiga kura. Ijumaa ya leo Disemba tarehe 9, Arnold Maliba, mmoja wa wachambuzi wakuu wa sera za umma, alikuja kumtetea rais. Kulingana na Maliba, Ruto anakabiliwa na wakati mgumu kama rais kutokana na mizozo ya ndani, yani internal wrangles. Maliba vilevile alidai kuwa rais analazimishwa kubaki katika hali ya kampeni badala ya kutekeleza ahadi zake. Aidha, alisema kuwa naibu rais Rigathi Gachagua anashughulika na kuimarisha eneo lake la Mlima Kenya badala ya kumuunga mkono Rais William Ruto. Basi nikiweza kurejelea maneno yake kulingana na taarifa walizopakia runinga ya Citizen, Arnold Maliba alisema hivi: President Ruto is being forced to be in campaign mode because Deputy President Rigathi is busy consolidating his backyard and not necessarily in support of the president but for other ends. Mchanganuzi huyo alifichua kuwa huenda Gachagua anaangazia mwaka wa 2027 huku akifaa kumsaidia Rais William Ruto kuwasilisha ahadi zao kwa Wakenya. Je, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu maelezo haya kuhusu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua? Hivi ni kweli kuna mzozo au matatizo kwenye State House? Basi na kuachia kitengo chetu cha comments ili uweze kutujuza maoni yako kamili, kisha ujiunge nasi kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.